Yes, hujambo mtazamaji wa Umela Media popote pale ulipo, asante sana kwa kuwa nasi kila inapokuwa inaitwa leo. Thamani yako kwetu ni kubwa kweli kweli. Kama ilivyo ada, hapa ni nyumbani ambapo unakuwa unapata habari za kimichezo na burudani, na kama ilivyo kawaida, leo nimekusogezea ripoti kutoka ndani ya Simba ambayo kwa hivi sasa wanaendelea kuuguza maumivu ya kichapo cha bao 5-1 walichokipata kutoka kwa Young Africans kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa wikendi iliyopita. Mchambuzi wa soka nchini Tanzania Jemedari Saidi binafsi ameamua kuwapa Simba ukweli wao, waamue kuchukua ama waukatae. Jemedari Saidi amesema kwamba Simba ina wachezaji bora kabisa wenye viwango vya hali ya juu, lakini anashangazwa kuona matokeo hayapatikani mazuri kwenye dimba wanapokuwa dimbani. Ukiangalia michuano ya AFL wametolewa kwenye hatua ya robo finali. Ukiangalia pia michuano ya ligi kuu ya NBC Tanzania bara walihitajika kuifunga Young Africans ili kuongeza gap la pointi 6 kwa sababu walikuwa wameshamwacha tayari pointi 3, lakini wameruhusu Yanga wameichapa bao 5 na wameweza ku level point wote hivi sasa. Wanaonekana wapo sambamba kwa sababu kila mmoja akapoteza mechi moja mpaka hivi sasa. Simba wanahitaji mabadiliko kwa wachezaji, hali kadhalika kwa viongozi hawawezi kukwepa huo wajibu, pia na wao wanayo kazi ya kufanya. Haiwezekani mchezaji amecheza miaka 10, zaidi ya miaka 10 kwenye klabu ya Simba, lakini mpaka hivi sasa hajatafutwa mtu mwingine ambaye wanaweza wakasaidiana naye kwenye namba. Kwa mantiki hiyo, anaamini kama Simba wataendelea kutegemea wachezaji hawa hawa ambao ni professional players waliokaa zaidi ya miaka 10 ndani ya Simba bila kuwatafutia mbadala wao, changamoto inaweza ikawa kubwa zaidi. Kwa hiyo wakiwa wanaelekea kwenye michuano ya kimataifa, lazima wajue kwamba ni kweli wanao professional players, lakini inaonekana uwezo wao wa kujitoa ndani ya Simba umeishia mahali walipo. Kwa hiyo ni muhimu zaidi kuangalia ni njia ipi watakayoitumia ili kuweza kuwapata wachezaji bora. Lakini moja kati ya njia nyepesi kabisa ni kutengeneza timu za vijana, lakini vile vile kuendelea kuleta wachezaji wenye umri mdogo miaka 20 mpaka 25 ili wawe na long term plan ambayo inaweza ikawasaidia huko baadaye. Yote kwa yote, wewe unaweza kunipa mtazamo wako, unaonaje kikosi cha Simba kwa hivi sasa?